During disasters.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na jinsia, huku akizidi kutetea sauti ya mwanamke katika jamii za Kiafrika, viongozi wamehimiza serikali kubuni mswada maalum wa kusaidia kukabilidhuluma za kijinsia. Akizungumza kwenye siku ya pili ya kongamano la wanawake wa Afrika maarufu African Women Audacity Conference hapa jijini Nairobi, Daktari Luisa Akaiso, mwanzilishi wa Women Who Win Africa, aliwahimiza wanawake kutumia teknolojia na mitandao ya kijamii ili kupaza sauti zao kuhusiana na dhulma za kijinsia.
African Women Audacity Conference, I beg your pardon, is about. It is not turning the women to rebels. No, it is rather making the woman a good supporter of the men who are already leaders. It is giving equity to the woman, bringing the woman to the fore to come and display her abilities, because I always say leadership is not gender driven. It is what is inside of you.
We need to start encouraging them from when they're very young. And these are some of the things that we are sharing. We want to look at the strategies that different countries have used to deal with the imbalance of gender in the leadership sector, in the executive sector, in politics, and even in the social sector.
The GBV, especially because of the 16 days awareness of Say No to GBV. And we came up with several interventions that the women to use their social media, use tech to get the message out there, become active advocates in their local communities.
Na kando na hayo, kundi la vijana kutoka shirikisho la kitaifa la wakulima humu nchini.